Ewe mtu wa Mungu, ninataka nikushauri mambo mawili matatu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari sana. Kuna misingi mingi sana ya imani ya Kipentekosti iliyochakachuliwa, iliyoibiwa, imegeuzwa. Na kuna watu wana misingi inaonekana ni miema au mizuri, lakini ni mibaya. Na unapokuwa unaokoka ni vizuri uishi neno, tembea kwenye neno, kwa sababu nilishangaa sana msingi mmoja wa kanisa fulani. Anasema kwamba mfano mtu mama ameokoka, baba hajaokoka, na wana familia, wana watoto kama wawili. Huyu mama kwa sababu ameokoka, akifika kule kwenye lile kanisa anaambiwa kwamba unatakiwa kuachana na yule mme na unatakiwa kumwachia wale watoto wote wawili alee mwenyewe, kwa sababu yule mwanaume ulimpata wakati wa shetani, na yule ni mali ya shetani, yule mwanaume ni mali ya shetani. Watoto hao uliowapata ni uliwapata kwa mtiririko wa shetani. Sasa unatakiwa kuachana nao, alafu ukishaachana nao, ukishatulia huku kwa Yesu utapata no simamia hizo imani ni za mashetani, kwa sababu Biblia inasema kitabu cha Mwanzo, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Wewe ni nani ambaye unatenganisha watu, unatenganisha ndoa za watu, unatenganisha mme na mke, ukidai kwamba huyu mme kwa sababu uliishi naye wakati hujaokoka, na alikuwa ni mpagani, na kwa sababu unatakiwa uachane naye kwa sababu ni mpagani. Ni nani aliyesema uvunje? Ni nani aliyesema uvunje ndoa hii? Wewe hauna mamlaka, wachungaji hawana mamlaka, wala dini yoyote haina mamlaka ya kuvunja ndoa yoyote, ya kuamuru ndoa yoyote, kwamba ndoa hii unatakiwa uachane naye kwa sababu huyu hajaokoka, huyu ameokoka. Biblia inasema aliyeunganishwa mwili mmoja na kahaba, naye ni mtu mmoja naye, na aliyeunganishwa mwili mmoja na mtu mwenye anayekunywa pombe ni mwili mmoja. Kwa sababu wewe unayetenganisha ni nani? Kinachounganisha watu kwamba hawa ni wanandoa ni tendo la ndoa. Hawa watu walishakuwa ni wanandoa na walishazaa watoto. Wewe leo unasema kwamba kwa sababu ya imani unatakiwa kumwacha mme, utapata mme mwingine huku kwenye kanisa letu au kwenye huduma yetu. Huo ni ushetani. Ninasema kama Pastor Nyundo, huo ni ushetani. Na hayo ni mafundisho ya mashetani kutoka kuzimu. Huduma yoyote, dini yoyote, wanawaamsho wowote, wanaofanya mambo kama hayo, wana misingi kama hiyo, eti kwamba mume ameokoka anatakiwa kuacha familia, aache watoto, aache mke, atapata mke mwingine huko huko kwao. Huo ni ushetani. Mimi nasema ni ushetani. Unanifuatilia hizi clip, ninasema wewe hayo mafundisho acha mara moja. Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Wewe ni nani unayetenganisha ndoa? Wewe ni nani unayetenganisha mme na mke? Wewe ni nani unayetaka kusababisha watoto wapate shida, wapate tabu, wapate mahangaiko, wakati Mungu amewaamuru hao watu waishi pamoja bila kuangalia wameokoka au hawajaokoka. Yaani walishakuwa ni wanandoa. Wewe unatenganisha. Wewe ni mchawi kama wachawi wengine. Hata kama ni mtumishi unaosimama juu ya madhabahu, unafundisha, umevaa na kola, umevaa malinda ya minyoka, nguo zenu za malinda. Huo ni ushetani, kwa sababu huwezi kushawishi watu kwamba wanandoa wameguke eti kwa sababu ya imani. Hiyo imani ya mashetani. Imani gani hiyo? Imani ya Mungu gani huyo? Mungu gani anaamuru vitu kama hivyo? Mungu huyo anasema yeye ni Mungu wa amani. Yeye Mungu ni Mungu wa amani. Ana mahali popote anasema katika kila jambo amani ya Kristo ipate nafasi, amani ya Mungu ichukue nafasi. Sasa wewe unasababisha watu watengane, wakati Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Wewe ni mwanadamu, mbona unatenganisha? Na unasema imesema tusichangamane na wasioamini. Wasioamini nani? Wasioamini ilikuwa inazungumzia kwa watu habari waliookoka, wanaomcha Mungu, wasijichanganye na wale ambao, mfano mtu ulikuwa unakunywa pombe, unakuwa na marafiki wengi sasa waliokuwa mliokuwa unakunywa nao pombe. Ulikuwa ni mzinzi, unakuwa na marafiki wazinzi, watakuvuta tena, utarudi nyuma, Utamwacha Mungu? Hicho ndio kitu Yesu alichokuwa anakizungumzia. Sio habari ya kwamba utenganishe ndoa, uachanishe wanandoa. Huo ni ushetani. Hata kama ninyi mnavaa nguo za marinda, sijui imenyoka, sijui imefanya nini, yani ni ushetani. Hakuna Biblia ya namna hiyo, hakuna hata Qur'ani ya namna hiyo, hakuna kitu chochote misingi ya Biblia inayoelekeza watu kuachana, wanandoa kuachana. Huo ni ushetani, ni mapepo, ni huduma hiyo ni huduma fake. Yawezekana mimi nikawaita nyinyi manabii wa uongo kwa sababu Biblia kwa mwili mmoja. Sasa wewe mbona unawatenganisha? Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Unatazama hapa YouTube, wewe ni Mungu. Hayo mafundisho badilisha mara moja, mtumishi wa Mungu unayehubiri mafundisho ya namna hiyo. The last warning for you. God bless you. Basi kumbuka kusubscribe, kulike, comment, endelea kupata mahubiri haya. Pastor Nyundo niko weki kwa ajili ya kazi ya Mungu, na Mungu akubariki. Amen.